Wazazi, tunangojea hali ifikie wapi ndo watu kuoana vijana ifanywe rahisi? Wallahi mimi nawaambieni, tudanganyane sisi kwa sisi, lakini Mungu hatuwezi mdanganya. Wewe kazana ukatalie binti yako asiolewe kwa sababu ataka mahari ya juu, kisha baadaye mambo yakifanyika, kwa sababu vijana wengi wetu hatuambii tumwogope Allah, tunawaambia hatutaki mimba za haraka, si ndio? Na wao wanatuambia baba, mimba hautaiona, lakini penalti zitakapopigwa mimi nitazinyaka tu. Wanameza vidonge, si ndio? Wakimeza, wewe bwana, kuna vidonge mabwana wanameza ili wakipiga isiwe na mikiki, iwe yenyewe kwa rahisi. Na wanawake kuna vidonge wanameza. Na haya nyinyi mnajua wazazi. Umar bin Khattab anasema zawiju auladakum idha balaghu wala tahmilu athamahum, waozesheni watoto wenu wakibalighi wala msibebe madhambi yao. Wewe ukiketi umwozeshi binti yako baada kuwa asiyefanya tendo la ndoa nje ya ndoa, ushaona yuko na ujauzito, aitakadhi, ozesheni haraka haraka. Shekhe, ndoa hiyo haipiti. Na kumwozesha mwanamke ikiwa na ujauzito ni sawasawa unapiga rangi juu ya rangi, yashika kweli? Rangi juu ya rangi yashika? Si mpaka upige msasa ile rangi itoke ndio upake rangi, si ndio? Sasa mwanamke yuko na ujauzito alafu wamuozesha, sisi tutaona imepita ndoa, lakini kule mambo yanaendelea ni uzinifu vile vile, hakuna kitu umeficha wala hakuna kitu umefanya. Wazazi, mcheni Mungu, wafanyieni vijana wepesi waoe.